Aya, nipe hiyo faraja niione. Mambo mengine kama vituko. Nipe niione sasa hiyo faraja ambayo ananipa mume wangu na wewe unipe. Makubwa. Kumbe haya mambo yapo. Mimi nasikiaga tu. Unataka nini sasa? Lea, siamini.
Huamini nini?
Kwa nini wewe ni mwanamke alafu ni mwanaume?
Ndivyo nilivyozaliwa.
Kwa nini usibakie tu upande mmoja?
Kote kote kunanihusu, kuwa mwanaume, kuwa mwanamke. Lakini mimi nimechagua design hii.
Aya. Ila sikutegemea kama nitapata faraja hii. Yaani nimeenjoy kabisa kuzidi hata mume wangu.
Usijali, utaenjoy zaidi hapo. Acha mimi niende nikafanye usafi.
Ukafanya usafi. Acha tu nitaenda nifanye mwenyewe.
Wanatushtukia
Na nani?
na mume wako. Acha ngoja mimi niende ili asistuke.
Eti.
Vipi?
Shikamoo bosi.
Baba vipi? Dadako yuko?
Yupo chumbani kwangu kalala.
Vipi tena chumbani kwa dada?
Nimeamua nije nilale huku. Toka tulivyokwazana jana, kwa hiyo ndio umeamua ulale nje mume wangu. Kwa hiyo mtu mkikosana unaondoka unaenda kulala nje. Umeenda kulala huko huko kwa wewe mwanamke wako.
Mke wangu unajua nini? Jana nilikuuzi sana. Sasa nikaona nitumie njia ya kukaa kidogo mbali na wewe ili nikija najua hasira zako zitakuwa zishaishaisha.
Hata kama mume wangu ndio ulale nje, umelala kwa nani?
Ni mambo ya kazi, sio mambo ya ofisi, kwa hiyo ikabidi niunganishe night, nipige moja kwa moja.
Mume wangu.
Mke wangu, nakusikia.
Umelala nje ya nyumba yako.
Mambo ya kazi mke wangu, kwani mara ngapi ninaingiaga shift huwa naunganisha?
Dabu naipiga dabu.
Hata kama mume wangu ukikwazana na mke wako ndio ukalale nje. Hata kama mmekwazana na mke wako hauwezi kwenda ukalala nje. Itakiwa urudi nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo sasa ulikuwa unategemea mimi nilale peke yangu, msibwana nilale na dada wa kazi huko.
Ni sawa lakini mmeendana. Maana unaga kawaida kabisa ya kulala chumba hiki.
Kweli kila shetani na mbuyu wake.
Bora nilale na huyu dada kuliko kulala peke yangu mle.
Nashangaa. Utakuwa umepata rafiki kweli.
Bora wewe rafiki yangu.
Sasa mimi natangulia ndani basi.
Haya, nakuja.
Haya mama. Sasa nimekumisi.
Asante, nakuja.
Haya mama. Mama mjengo.
Niambie.
Safi, niambie.
Asante.
Nimekumisi mpenzi wangu. Kamdoli kangu kenyewe. Nipe pale.
Unapotezea eti eh? Sijasahau.
Kidogo sasa sana. Niambie.
Unazuga tu.
Yale yashapita mke wangu, tunajenga yajayo, tuangalie kesho tunafanya nini. Ukiwa na kinyongo hivyo mimi nakukata kazini kule, sipati riziki. Sawa mke wangu.
Haya.
Achana na mambo yaliyopita, tujange yajayo. Unajua mtu akifanya kosa huwa alirudii kosa. Sawa mke wangu?
Haya.
Tupendane hivi hivi. Tuishi kwa amani.
Sawa, lakini mume wangu kuna jambo ambalo nataka nikwambie
Jambo gani tena hilo?
kuhusu huyu dada wetu huyu wa kazi hapa.
Vipi, kishaanza kusumbua?
Hapana, nilikuwa nataka umuongeze mshahara.
Tatizo? Mshahara.
Kwa sababu anafanya kazi vizuri sana.
Maajabu.
Lea. Lea.
Maajabu.
Njoo.
Hujai kumsifia mfanyakazi yoyote hapa tokea unakuja na wafanyakazi wanaondoka, lakini nashangaa.
Mume wangu huyu tumeendana naye. Kwanza yuko vizuri, anafanya kazi vizuri, hana ubishi.
Na kweli.
Kwa kweli nimempenda, eti Lea. Nimempenda.
Lea, mambo vipi?
Poa.
Shughuli na zipi nyingi au kidogo? Kazi kazi.
Kawaida tu.
Kawaida eh? Okay. Basi sawa, nimekuelewa ulichoongea. Na hili jambo utakiwa uniambie tu, wala usingeita kikao kama hiki. Wewe ungenipa maelekezo tu. Sawa?
Kwa sababu nampenda sana mume wangu.
Eh.
Ni dada asiyokuwa na kiburi we.
Umesikia dada eh? Mimi ni kakako na huyu ni dadako. Sawa? Jisikie kama upo nyumba. Yaani unapokuwa na tatizo lolote niambie, mwambie dada yako ataniambia mimi. Sawa?
Sawa.
Yaani be free yani, hapa tunaishi familia. Sawa?
Sawa.
Nimependa pia mazingira ya nyumbani kusafi siku hizi. Unajua huyu mvivu sana dada.
Acha zako.
Tulisema tunampa 150,000 au laki? Ah, mwanzo tulisema tunampa laki, si ndio? Ongeza 150,000 sio mbaya.
Sawa mume wangu, nashukuru.
Usijali.
Maana nampenda sana huyo.
Sawa. Dada be free eh?
Haya, endelea na kazi mama.
Aya, sawa.
Okay.
Jinsi ninavyokupenda mwenzangu. Yani umezidi huyo mume wangu. Natamani hata akienda wanakaa siku mbili siku tatu huko. Ni enjoy tu na wewe.
Basi, hata mimi nakupenda pia. Yaani nakupenda mpaka kero.
Wewe. Nashukuru. Endelea kunipaka mafuta. Mbona unaingia bila hodi mume wangu?
Samahani mke wangu. Samahani mke wangu. Nilikuwa nasikia sauti sizo sizo. Poa.
Wanawake watupu, acha wivu bwana. Endelea kunipaka mafuta. Acha wivu. Achana naye huyo, amelala bwana. Sasa kazi nzuri. Mambo yanaenda. Anatunyima uhuru.
Nyie. Mke wangu. Ndio maana nakuta chumbani kwake si huyu, si ndio?
Hapana mume wangu.
Wala siamini. Siamini kabisa ninachokiona.
Hamna. Tulikuwa tu tunacheza mume wangu.
Nacheza eh? Ndio maana mshahara ukasema tuongeze. Eh? Njoo. Njoo kwanza. Njoo kwanza.
Mume wangu. Twende hospitali.
Baada ya hapo nikaamua kuja kanisani, kwani niliamini naweza nikapata msaada, nikapata mwanaume ili niishi kama wenzangu, na kweli nilifanikiwa. Namshukuru mume wangu kwa uvumilivu kwenye mahusiano yetu. Hatukuwahi kukutana kimwili mpaka tunafunga ndoa. Nilimjenga mume wangu, lakini mwisho wa siku alinikimbia. Ila tu naombeni msaada, hali yangu itakapotengemaa nitarudi nyumbani kwa wazazi wangu, kwani bado nahisi wananitafuta, maana nilitoroka nyumbani. Asanteni sana.
Pole sana binti kwa yaliyokukuta.
Asante.
Yaani hatukujua kama ulikuwa na matatizo makubwa kama haya. Lakini yote wanasema chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Ila zaidi ya yote tutajitahidi tukusaidie mpaka pale utapokuwa vizuri, utapopona vizuri salama, na mwisho tutakupa nauli uende nyumbani. Pia labda niwaachie wazee wa kanisa muongee na binti mawili matatu. Karibuni.
Asante. Mimi tu cha kusema binti, nikwambie tu pole kwa yaliyokukuta.
Asante.
Lakini matatizo yote yaliyokukuta, ina maana Mungu alikuwa pamoja na wewe, hakukuacha hata siku moja. Na haya matatizo yaliyokukuta, Mungu ana makusudi na wewe, naye anasema shukuruni kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa sababu ana makusudi makubwa sana na wewe. Kwa hiyo sisi kama kanisa tutaendelea kukupokea na tutaendelea kukusaidia.
Sawa, asante.
Amina. Labda mzee wa kanisa na yeye atakuwa na mawili matatu ya kukuambia.
Binti, pole sana kwa aliyokukuta, kwa matatizo ulionayo. Usitake kujinyonga wala kujichoma kisu, kwa sababu wengi yanawakuta kuliko ya kwako. Ninajua vijana nyewe mna mambo mengi, najua shetani alikudanganya mpaka ukaingia, wenyewe mnasema kwenye 18, lakini aliyokukuta umeshayaona. Naona umepata fundisho, ninaamini hutorudia tena. Na umetoka huko umehangaika mpaka umekuja kwetu sisi hapa kanisani, tumekupokea kwa mioyo yote, na sisi tuliokuwepo hapa. Hata kama hapo malaika wako naye wanasikia, ila usirudie tena. Mungu ndo mwenye uwezo wa kila kitu. Naomba Mungu akusaidie kwa hayo yaliyokukuta. Mungu akusaidie.
Asanteni. Sisi tulichokuwa tunakihitaji ni ushahidi na ushahidi tumeshaupata. Hakuna aliyehusika na hili swala isipokuwa ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo hakuna mtuhumiwa hapa, na sisi tushamaliza ushahidi wetu. Tunashukuru. Koplo mama, Sajenti Mzalamu, twendeni.
Maombi kwanza. Fumbe macho jamani. Tunakuomba Mungu Baba, Bariki mtoto huyu Yesu Kristo Baba pamoja na mateso yake yaliyoyapata, upate kumuongoza mpaka mahali anapokwenda, yakapate amani, akapate utukufu. Bariki Baba maaskari wote, kapate kuwaongoza kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Bariki na wanja huu hapa Yesu Kristo Baba. Tunasema asante kwa upendo wako mpaka tutakapoondoka mahali hapa Yesu Kristo Baba, kila mmoja akapate kumtangulia katika mbele za nyumba yake. Tunasema asante kwa upendo, kwa asante kwa jina lako, kwa maana mtoto huyu Yesu Kristo Baba amepata mateso makali. Mungu Baba ukapate kumwonea huruma, na sisi Yesu Kristo Baba mahuzuni yetu ikapate kushindwa katika kwa jina lako. Tunakuomba kwa hayo machache katika jina lako Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.
Amen.
Haya watumishi, inukeni mchukueni mwenzenu mpelekeni nyumbani.
Sawa mama.